Wizara ya Afya inashikilia kuwa itahitaji zaidi ya nusu bilioni ili kufanikisha mradi wa kliniki za kuhamishika. Kliniki hizo zimekuwa bandarini kwa miaka 4 sasa. Mradi huu wa kliniki 100 za jumla ya thamani ya shilingi milioni 800 ulikuwa katika kitovu cha sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 5 iliyohusisha wizara hiyo. Zimesalia katika kambi ya NYS Miritini katika kaunti ya Mombasa tangu mwaka 2015. Awali Wizara ya Afya ilisema ilikosa pesa za kugharamia kusafirishwa kwa kliniki hizo hadi zilikohitajika. Wizara hiyo inasema kuwa itahitaji shilingi milioni 660 kwa ajili ya wafanyikazi watakaohudumu katika kliniki hizo, kuandaa maeneo yatakayokuwa na kliniki hizo pamoja na dawa na bidhaa zinazohitajika. Hata hivyo, haijabainika gharama ya kuzihamisha kutoka ziliko kama itakuwa ya serikali za kaunti au vinginevyo.
But we are very clear as a ministry, with the direction of the Cabinet Secretary, that we will salvage the mobile clinics and make sure that they are dispatched to the different parts of the country in the spirit of the intention of the project, which was to ensure that we are able to provide medical facilities in far-flung areas